Wao wenyewe ni maonyesho maonyesho sana, lakini wasanii wa hip hop hawana maonyesho, wana real life. Na mimi ndio mojawapo ya kitu ambacho kilifanya nichague hip hop, realness. Yaani unaishi maisha yako katika hali halisi, uhalisia wake. Umenielewa? Mimi naweza nikawa nina kitu changu watu hawajui, lakini nina kitu changu ambacho kipo but people don't know about it. Umeelewa? It's not on my Instagram. Umeelewa? Doesn't mean vitu eti thamani ya mtu ni kitu ambacho unakiona kwenye social media. Let's be watu ambao tunakuwa tunaheshimu watu na nafasi zao ambazo wanazo. Sio watu wa kuconclude kwamba wasanii wa hip hop hawafanyi hivi kwa sababu no. It's because some of us don't like to show off. Tunaweza wengine wanaweza waka show off mkaumwa na mioyo kwa kumbe nani, kumbe hata naye
Kumbe Rosa ana nini eh?
Umenielewa? So we need to remember kwamba thamani ya mtu sio social media yake, sio followers, sio ile labda kitu ambacho amepost jana. Umeelewa? So let's remember that.
Kwa kufunga funga tu Rosa, nilikuwa nataka nikuulize swali kuhusiana na zawadi yako ya mwisho kutoa kwa mtu yoyote yule, lakini naomba niongezee kuhusiana na project yako. Una mpango kuachia lini project mpya? Au hivi una mpango kuachia project hivi karibuni au ni EP? Maana sasa hivi kila mtu ni EP, EP album. Wewe kwako imekuwaje?
Ya kupata mkondo hayo. Of course tulikuwa tuna mpango mi pamoja na timu yangu ya kuachia album this year, lakini kama tunavyojua tumepitia janga fulani matata sana. Ni vigumu sana kwenda kwenye msiba alafu ukapiga banjuka tu. Umeelewa? It's not something ambayo ina make sense. So tukaona tuiweke on hold kwanza, lakini tuendelee kustrategize, kupanga kwamba kitu fulani kitafanyika ambacho ni kizito na kizuri kwa ajili ya watu ambao ni wafuatiliaji wazuri na wapenzi wa mziki wa Rosa Ree. Lakini besides that pia very recently tumetoa track mpya ya Usiempenda Kaja, bado video ndo tunamalizia malizia kuipika na very soon itakuwepo everywhere. Kwa hiyo kitu kizuri kinachukua muda, umeelewa? So we are taking time ili tuweze kuwapa kitu ambacho ni kizuri na cha uhakika.
Speaking of kitu kizuri kina take time. Your future collaboration, kuna watu ambao umewalenga labda na unataka kufanya kazi na mtu fulani, unaweza ukatufunulia hata chini ya kapeti hata mmoja tu mzito. Nene.
Siwafunulii kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa na dream kufanya nao kazi na Mwenyezi Mungu na support ambayo naipata kutoka kwa watu imeniwezesha pia kuweza kufanya kazi nao. So nikianza kusema hapa itakuwa ni yani ni na ruin surprise. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba very soon tutaachia album. Sisemi ni lini, lakini very soon.
Very soon.
Ilikuwa iwe this year mwishoni December, but then tukai stretch out kwa sababu kuna vitu vilikuwa na watu tulikuwa tunafanya nao kazi ambao kidogo pandemic iliingilia kati. So watu lazima warudi maofisini, wa regenerate income lost na vitu vingi tu ambavyo vinaendelea. So very soon tutaachia hiyo album, ina majina ya kutosha.
Jina la album.
Siwaambii chochote, siwaambii chochote.
Ndo Garden.
Yeah, lakini yeah, mimi na imani kwamba ni kitu kizuri sana.
Bana Rosa, mimi sikuchoshe. Kwa kumalizia malizia tu swali langu hujanijibu, zawadi mara yako ya mwisho kumpa mtu zawadi ilikuwa ni lini kwanza?
Mi kwanza kitu ambacho watu wakijui kwa mimi yani ni mtoaji sana. Sometimes nakuwaga mpaka najisahau. Nakuwa nasema okay, nimetoa sana yani
Mpaka unabaki una kinywa.
unabaki wewe mwenyewe hauna, lakini you are happy kwa sababu umeweka tabasamu kwenye uso wa mtu mwingine. Na Hata maandiko anasema we need to be servants kwa wenzetu. Love your neighbors, you love yourself. Lazima umpende mwenzako, jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa hiyo kutoa ni, yani kwangu mimi ni everyday life. Sio kitu cha eti lazima nijitafute sana, kwa sababu kutoa sio lazima utoe bilioni. Unaweza ukampa mtu kitu kidogo, hata kofia tu ukamletea mtu akafurahi, akajisikia wow, umenikumbuka, kwa sababu lile wazo la kumkumbuka mtu ndo. Kwa mimi napenda sana inanifurahishaga mimi mwenyewe nikiona nimempa mtu kitu kidogo japo, lakini akafurahi. So yani sihesabugi. Yeah.
Kwa kufunga funga sasa Rosa.
Tunafunga funga mambo
Tutaiedit hiyo. Una kitu gani cha kuambia? Ni talk to your fans and talk to your fans.
Yeah, mi nina mambo mengi sana ya kuweza kuambia. Tukianza hapa tutaongea miaka 10. Lakini mimi nashukuru sana kwa support ambayo mnanipa, ni kubwa sana kwangu. Ni kitu ambacho sichukulipo, ni kitu ambacho ni kikubwa sana. So continue supporting, endeleeni kusupport Rosa Ree. Yeah, jana tumekuwa nominated kwenye Afrima. Yeah, yes, kwa two categories mbili. Nimeiposti, haujanifuatilia.
Au mimi mtandao wangu ndio uongo.
So nimekuwa nominated kwenye two categories. Ya kwanza ni Best Female East Africa, na ya pili ni Best Rap Act in Africa.
Hapo muogope hata mmoja kwenye rap hapa East Africa rap hip hop.
Kwani unahisi kwenye Best Female namuogopa yeyote? Tuanzie hapo, hakuna uoga kwa lolote. Kama nilivyosema, hatuna nidhamu ya uoga. Kwa hiyo it's not about kunani eti tupo hapo tuna compete. Tupo hapo kwa sababu ya kazi ambazo tunazifanya, lakini pia na support ambao watu wanatupa. Kwa hiyo waendelee kutupa support, kwa sababu Rosa Ree akipata au yoyote akipata pale ni kwa sababu yetu sote. Umeelewa? We are all winners. Kuwepo tu kwenye hiyo, it shows kwamba you're doing something. Kuna kitu ambacho unakifanya. So tuendelee kusupport. Unaweza ukaingia kwenye website ya Afrima ukavote kwa ajili ya Rosa Ree. Tulete makombe yetu, haya ni makombe ya Tanzania. Tutakuwa waongo kama tusipopata hiyo, tutakuwa tujapigania. Alright, tumefight, tumefika hapo. Tumemla ng'ombe mzima, tusiache mkia. Tumalizie, tulete makombe nyumbani. Yeah, so thank you so much kwa support ambayo mnanipa. Mungu awabariki sana.
Bana, kama ulivyotoka kumsikia Rosa Ree, kitu cha msingi ni kwamba ingia kwenye website ya Afrima alafu kadondoshe comment yako ama vote yako, ile kura yako dondoshe, kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa hujafanya kitu cha msingi. Basi sasa fanya hivyo, ukiingia kwenye bio yake pale nadhani kuna linki, so umewekea linki pale Rosa, ama ukiingia
Wanaweza wakaingia kwenye bio ya Afrima ambayo nimewatag kwenye post ambayo nimeweka pale. Ukiingia kwenye bio ya Afrima utaenda kwenye link. Kwenye link yangu sasa hivi kwenye bio kuna Usiempenda Kaja, ngoma mpya. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye Google search, ukasearch Afrima nominees 2020 na utaweza kuelekezwa kuvote vipi. Baadaye nitapost clip, short clip ya namna ya kuvote pia.
Bana, nguvu kazi ya Tanzania ndio hii hapa. Sasa unasubiri nini? Fanya hivyo, nenda kadondoshe kura yako kwa Rosa Ree na sisi tuchukue kombe lije Tanzania. Kwa nini wao tu kila siku? Bana, I go by the name slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter ndio jina ambalo nalitumia. Kicha msingi ni kwamba usite kudropisha comment yako chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Hadi wakati mwingine tena, ciao.
Uking'ang'ana mimi nitatingisha kichwa. Wanasema msukunyua mpaka haamki, hata ukimpa gari akufikisha. Mimi no fear them. Kichwa cha maana dhambi cha baba marehemu. Mnajifanya mko mbele, niko nyuma yenu. Mtafanya vibaya mbele ya wake zenu.
Ladies and gentlemen, Rosa Ree's in the house right now. You already know it's S-H-O-P, the H-O-P, y'all. I love hip hop Tanzania, gangsta life. What's up, Rosa? What's up, Rosa? What's up, Rosa? What's up,